Usimamizi wa mifuko wa hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini masuala yafuatayo: uwekezaji usio na tija uliofanywa na mifuko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 21/22 hadi Machi 24, mfuko wa PSSSF umelipa mafao ya wastaafu yenye thamani ya shilingi trilioni 4.34. Hata hivyo, katika kipindi kama hicho mfuko umepata faida ya shilingi trilioni 1.8 tu kutokana na uwekezaji. Hivyo kiasi kilicholipwa na PSSSF hakilingani na faida ya uwekezaji kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye majengo na viwanda kutokuwa na tija. Uhai wa mfuko. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kiwango cha uhimilivu kinachokubalika ni asilimia 60 na lengo la chini la uhimilivu ni asilimia 60 na lengo la chini la uhimilivu likiwa ni asilimia 40. Hata hivyo, kiwango cha sasa cha uhimilivu cha mfuko wa PSSSF ni asilimia 36.4. Hali hii inamaanisha kwamba mfuko hauna uwezo wa kugharamia mahitaji ya wachangiaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kuwa mifuko hii inasimamiwa ipasavyo katika kuhakikisha kuwa uwekezaji unaofanywa ni wa tija, unaendana na michango. Hatua hii itaisaidia kupunguza vihatarishi na kuwezesha mifuko kulipa mafao kwa wastaafu kwa wakati. Kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka mitatu serikali imekuwa ikibainisha mikakati mbalimbali kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Baadhi ya mikakati hiyo ni serikali kuendesha vikao vyake kwa njia ya mtandao ili kupunguza gharama za safari za ndani na za nje ya nchi, kupunguza ukubwa wa wawakilishi kwenye mikutano ya ndani na nje, kudhibiti matumizi ya mafuta kwa magari ya serikali, kupunguza manunuzi yasiyo ya lazima na kupunguza ununuzi wa magari ya serikali na badala yake kuanzisha utaratibu wa kuwakopesha magari watumishi wenye stahili hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya uchambuzi na kubaini kwamba mikakati hiyo imekuwa haitekelezwi ipasavyo. Mfano, katika mwaka wa fedha 2022/23 shilingi bilioni 500 zilitengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari. Hivyo kamati inaitaka serikali kutekeleza mikakati hiyo kama ilivyojiwekea. Usimamizi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya uchambuzi kuhusu usimamizi wa mashirika na kubaini masuala yafuatayo. Baadhi ya mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara na yalitakiwa kujitegemea bado yanapata ruzuku kutoka serikalini. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, kwa mashirika ambayo inamiliki hisa chache, serikali imekuwa ikipata gawio zaidi ikilinganishwa na mashirika ambayo serikali inayamiliki kwa asilimia kubwa, asilimia mpaka 100. Mashirika kutokuwa na uhuru wa kujiendesha kibiashara na pia udhaifu katika usimamizi na utawala wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuondoa ruzuku kwa mashirika yanayojiendesha kibiashara na kuwapa malengo ya ufanisi wa utendaji kazi wake na kupewa uhuru wa kujiendesha kibiashara ili aweze kupimwa kulingana na malengo. Aidha, kamati inapendekeza serikali ifanye mabadiliko kwenye sheria ya msajili wa hazina sura ya 370 ili kumpa uwezo wa kisheria msajili wa hazina kuwawajibisha watendaji wakuu wa mashirika watakaoshindwa kusimamia mashirika yao kikamilifu.